Wataalamu wanasema kwamba mwaka mpya, msimu mpya, ostazi ni yule yule na kanzu ni ile ile, kabadilisha rangi tu. Inasikitisha sana, na kikubwa kinachosikitisha zaidi ni kwamba pale unapomuona kipa wenu bora Petrovic anatemwa nje kwa kusema kwamba hawezi kuanzisha mpira nyuma, alafu unamwangalia Sanchez gemu nzima anabutua mbele. Sasa kuna haja gani ya kubaki na Sanchez anayebutua mbele akati kudaka hajui, wakati tuna Petrovic ambaye anaweza asijue kupiga pasi naye anabutua mbele, ila kudaka ni mara mia ya Sanchez. Mimi hapo ndipo napoanzaga kujiuliza hii timu inaenda wapi? Astaghfirullah. Karibuni Darajani 1905, sehemu ambayo tunauchambua mpira wa Chelsea kwa karibu sana. Watu watasema Big P unasikitika kufungwa na Manchester City, timu bora. Kama mnavyojua, huwa ninapenda kuutafakari mpira katika mapana sana. Yaani sipendi kufikiria kama wengi wanavyofikiria. Napenda kufikiria tofauti, lakini niwe na uhakika na ninachokifikiria. Watu watasema tumejitahidi sana, lakini acha niwapeni hii kazi nyepesi. Nendeni msimu uliopita kaangalieni game ya Chelsea dhidi ya Manchester City 4-4. Alafu jiulize kati ya ile game na hii game ipi ambayo tumecheza mpira mwingi? Watasema oh, ni game ya kwanza bado hatujapasha damu. Nenda kaangalieni game ya Chelsea dhidi ya Liverpool, game ya kwanza kabisa msimu uliopita. Alafu kaangalie mpira tuliopiga kule na mpira tuliopiga leo dhidi ya Manchester ambao haijatimia kwa 100%. Alafu mniambie ipi game tulicheza mpira mwingi? Chelsea tunarudi nyuma, hatupigi step mbele. Na hapa ndipo nilipowaambia mashabiki wa mpira kwamba Enzo Maresca siwezi kumlaumu kwa sababu kuna mambo anayafanya nina uhakika 100% sio maamuzi yake. Na nataka niwaonyeshe kwa nini namaanisha. Tumempiga chini Petrovic, kipa bora wetu wa msimu uliopita, tukisema kwamba hawezi kuanzisha mpira nyuma kwa kupiga pasi. Game ya Chelsea dhidi ya Manchester City tumepiga mipira mirefu mara ngapi? Kaangalieni. Game ya Chelsea dhidi ya Inter Milan tumepiga mipira mirefu mara ngapi? Kaangalieni. Sasa kama tunapiga mipira mirefu, kwa nini tumemtoa Petrovic ambaye tunajua hawezi kuanzisha nyuma kwa anavyodai, lakini anajua kudaka? Sanchez amefungwa goli la Kovacic, goli la kizembe sijawahi kuona, ili asingefungwa Petrovic. Sasa swali ni je, tunaenda mbele tunarudi nyuma? Wote tunajua Caicedo pamoja na Enzo Fernandez hawawezi kucheza midfielder mbili. Nimechambua kabla ya game ya Manchester City na nikatoa maelezo yaliyonyooka. Alivyompeleka Enzo na Caicedo kwenye midfielder wawili akamtoa Lavia, ndipo pale Manchester City akamiliki mpira, akacontrol game, na Kovacic mzee tuliyemuuza kwa paundi milioni 25 akapasua katikati ya paundi milioni 221 kama sikosei, akampindua Caicedo, akampindua Enzo, tena wote walikuja kumkaba wakagota ukuta. Unamuona mmiliki Todd Boehly akaondoka kabisa, kwamba ninawezaje kumuuza huyu jamaa nikasajili hawa karibia 200 na uchafu, alafu wote wameshindwa kuchukua mpira kwake, apasue, apige na afunge. Muda huo Enzo kapiga mashuti sijui matatu manne, hakuna shuti hata moja lenye afadhali. Mistake tumeziona. Nani asiyejua kwamba Jackson sio striker? Tunajua.
Game ya kipindi cha kwanza amelukaluka kama kawaida yake. Kipindi cha pili unavotoa unamuingiza Gueye afanye nini? Game kama ile Gueye alikuwa hawezi kutoboa. Mimi nimemuona game ya Inter Milan, hamna cha maana alichokifanya. Sio kwamba ni mchezaji mbaya, hapana, ila unavocheza na timu kama Manchester City au Arsenal, timu ambazo zimeshakomaa kiakili, kuna wachezaji wakiwaona hata wenyewe wanaogopa, na kuna wachezaji wakiwaona wana relax. Alivyoingia Gueye, alivyoingia Hall, alivyoingia Viega, pale ndipo game ilipoisha. Kwa sababu wakiwaangalia wanajua kabisa hawa ni watoto ambao hawawezi kufanya lolote. Wakarelax, wakacheza mpira wao. Najaribu kutafakari nje ya box. Game tumefungiwa uzoefu. Hakuna cha maana alichokifanya Manchester City. Tulivyopiga zile sub za kijinga, Manchester City wakarelax, wakatufunga. Na baada ya kutufunga bao la pili, tulikuwa hatuwezi kufanya lolote kuchomoa, kwa sababu waliokuwepo walikuwa hawawezi kupindua matokeo. Njia pekee ya kuokoa msimu wetu, nisikilizeni hapa, Victor Osimhen lazima aje, yaani hiyo hakuna mjadala. João Felix lazima aje, hiyo hakuna mjadala. Yaani Jumatatu ya leo nategemea nisikie kitu cha kwanza, Felix amesainiwa Chelsea. Yaani nataka nisikie hivyo. La pili, kesho nisikie Victor Osimhen maongezi yako positive. Kwa sababu tukikosea tukaenda na kikosi hiki, ndugu yangu, na waahidi hichi kitu, mimi mpira nauona mbali sana na sijawahi kuongea kitu nikakosea. Kuna kipindi tutakimbiana humu ndani. Kama msimu uliopita mnahisi tulikimbiana, msimu huu asipokuja Victor Osimhen na João Felix tutatafutana humu ndani. Humu darajani tutakuwa tunateka comment kamoja tunakimbia, kwa sababu kuna upepo mzito unakuja mashabiki wa Chelsea bila kufanya huo usajili mbili, ambapo maji tutaita mma. Ni mimi Big P, sign out.